Nchi nzima. Ndugu zangu, niliwaambia, sasa sio kama mlinisikiliza, maana siku Kamara hapa watu walikuwa ni kelele. Niliwaambia vijiji vyetu havijapimwa. Ardhi za vijiji vyetu hazikuwa zimepimwa wala hazina hati. Katika vijiji 32 vya jimbo la Kigoma Kaskazini, nimeshika ubunge nimekuta vijiji vitano tu ndio vimepimwa. Vitano tu. Tena vijiji vingine vipya kama Nyamuhoza, Chankabwimba ambavyo vilikuwa ni sehemu ya vijiji vingine. Nyamuhoza ilikuwa sehemu ya Kisenga, Chanka ilikuwa sehemu ya Mahembe. Na vijiji vya zamani kama Nyarubanda na Kalinzi ndivyo ambavyo vilikuwa vimepimwa. Vijiji vingine vyote ikiwemo kijiji chenu hiki havikuwa vimepimwa wakati nachaguliwa. Leo ndugu zangu wa Kamara, nasimama mbele yenu. Nawaambia vijiji vyote vya jimbo la Kigoma Kaskazini vimepimwa na hati zimetolewa. Nimelinda ardhi yenu. Wazee wangu mlikuwa kwenye ardhi ambayo haijapimwa toka nchi imepata uhuru, toka operation vijiji mwaka 74. Mmenichagua mimi mwaka 2005 mwezi Disemba. Leo nazungumza nanyi, ndani ya miaka mitano nimepima vijiji vyote, vijiji vyote 28 vilivyokuwa vimebakia. Ardhi yenu leo ni salama. Ardhi yenu leo haina mashaka. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja akasema sehemu hii ya Kamara tunaifanya hifadhi. Hakuna. Na zaidi ya hapo, vijiji 11 vya jimbo hili ambavyo vilikuwa vina wasiwasi kwamba hifadhi itawaingilia vimepimwa, mipaka imewekwa na vimefanywa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Vijiji 11. Kwa hiyo watu wa hivyo vijiji 11, Bubango, Mgaraganza, Kagongo, Karangabo, Kigalye, Mtanga, Mwamgongo, Zashe, Bugamba, Kiziba, Kagunga na Chankele. Watu wa hivi vijiji sasa hivi wanachosubiri ni hati za kimila za kumiliki ardhi. Nyinyi mmepimiwa, hatua inayofuata ni kufanya mipango ya matumizi bora ya ardhi, kisha mnapewa hati za kimila za kumiliki ardhi. Mkishapewa